Niite hati. Nataka niongelee huyu kijana ambaye alitaka kujifanya Atieno anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Mimi nilikuambia Malala, wewe bado, wewe hata siwezi kulinganisha na Wajackoyah. Wewe Malala, wewe ni kama chawa. Nilisema hakuna vile Malala unaweza ongoza Waluhya. Ukiangalia wakati wa kampeni ukiwa huko Kakamega, kilikuramba mpaka ukatoa picha za Ruto kwa gari yako ukitafuta ugavana. Mimi nakwambia Malala, wewe bado hujatosha kukuwa kiongozi. Angalia unafukuzwa kwa matanga. Sasa kama unafukuzwa kwa matanga na sasa kwa soko, Malala, mimi nilikuambia hautawahi kuwa kiongozi. Hiyo yenye ulipatiwa na Ruto ndio tosha. Maana huyo Ruto wenyu ni muongo. Sasa nyinyi mmejiunganisha na yeye na ndio kwa maana mnaisha. Mimi niliwaambia ukiinamia muongo pia wewe utakuwa muongo, na waongo hawananga nafasi, wanafukuzwangwa. Sasa mimi nafurahia watu wa Kakamega kwa kufukuza huyu kijana anaitwa Malala. Huyu Malala alikuwa anataka apoteze watu wa Kakamega, anataka wapoteze Waluhya. Wewe Malala, ile kitu ninakwambia, wewe ndio ulipoteza Mudavadi, ukabeba Mudavadi ukamwaga UDA, mkakula chama yenyu mkaitafuna mpaka kama vile mtu anaweza kula samaki na tafune na mifupa. Sasa mulitafuna hivyo chama na ikaisha. Mimi nakwambia Malala, wewe acha nikwambie, hautabeba Waluhya kama maziwa lala. Ile kitu chenye kiko, hii ndo mwisho. Mimi nakuonya Malala, wewe ile kitu ujue dalili ya mvua ni matope, na matope ishaanza. Umefukuzwa kwa matanga. Hata kwa kanisa pia watakufukuza. Hata ukienda mikutano watakufukuza. Maana Malala kuna mwenye anakujua. Wewe tu ni kama ile kuku imepotea. Wewe ni kama ule mwendazimu tu anatembea bila nguo kwa barabara. Mimi nakwambia Malala, sikutambui kama kiongozi wa Waluhya na hutawahi kuwa. Hata afadhali mngesema Wajackoyah. Yeye alisimama na hata alisimama tukaona uongozi wake. Ile kitu tunakwambia Malala, nyamazisha hiyo mdomo wako na ukae na hiyo secretary general yako hiyo ya uongo na ukweli na iishe hivyo. Usiwahi piga mdomo tena siku nyingine ati wewe unataka kuwa kiongozi wa Waluhya. Kama unafukuzwa tu kwa matanga, sasa wewe tutakuamini aje? Ile kitu chenye kiko, wachana na hiyo uongozi wa Waluhya, wewe toka huko. Nyinyi ni watu wa kupoteza Waluhya. Hata afadhali Sifuna, yeye anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya na namsupport 100%. Ile kitu chenye kiko tumeshasema. Ukiangalia kama huyu alikuwa gavana, alikuwa Oparanya. Hata afadhali Oparanya anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Hao ndio watu tunaweza ongelea. Hatuwezi ongelea mtu kama we Malala. We Malala utatufanya maziwa lala bana. Ile kitu nakukataza, hiyo mdomo unapiga huku nje, ati sijui unataka kuwa kiongozi wa Waluhya, hiyo nakwambia sahau, usahau kabisa. Kama vile unavyosahau mahali umetoka.